Leo naamini tunaanza aya 51. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhadu yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Wa laqad atayna Musa al-huda wa awrathna bani Israila al-kitab hudan wa dhikra li ulil albab. Fasbir inna wa'da Allahi haqqun wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil 'ashiyyi wal ibkar. Innal ladhina yujadiluna fi ayati Allahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighihi fasta'idh billah innahu huwas samiul basir. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi an-nasi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wama yastawi al-a'ma wal basiru walladhina amanu wa 'amilu salihati walal musii'u qalilan ma tatadhakkarun. Inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna 'an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allahu alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Dhalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay'in la ilaha illa hu fa anna tufakun. Kadhalika yufaku alladhina kanu biayati Allahi yajhadun. Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan was-samaa binaan wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat. Dhalikum Allahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Huwa al-hayyu la ilaha illa huwa fad'uuhu mukhlisina lahu ad-dina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aya 65 hiyo. Kama tunaweza kufika kwenye 65 kutoka 51 tutakuwa tumesoma 14. Lengo letu mara nyingi tunaweka aya 10 10. Na tumeziona hizi zimeshikana shikana sana, ndio maana tumekwenda nazo zote kwa pamoja. Sasa wacha tuone kama tutaishia kwenye aya 10 kutoka tunapoanza au tutafika kwenye 15 kutoka tunapoanza. Aya ya 51 ya Suratu Ghafir ambayo pia inaitwa Suratu Mu'min. Inna lanansuru rusulana. Mwenyezi Mungu anatangaza taratibu zake za kuendesha mambo. Inna, hakika sisi. Na tumesema Mwenyezi Mungu akitumia neno sisi hamaanishi wingi, anamaanisha kujisifu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Akisema ile na kwake yeye maana yake kujisifu, sio maana yake wingi. Na hiyo inafanya kazi kwenye lugha nyingi sana duniani kwamba kuna wingi na kuna sifa. Hata katika Kiswahili wakati mwingine mtu akifanya jambo, unafanya mchezo na sisi, sisi watu wengine bwana, unasema sisi watu wengine, ingawa wewe ni mmoja tu, lakini hapo unataka kujisifu, unasema sisi watu wengine bwana, eh? Nakumbuka tulipokuwa wadogo zamani tunaangalia TV, kuna mchezo mmoja unaitwa Ukombozi, Ukombozi wa Mwafrika. Kuna mzungu wa kutengeneza mle, hata ilikuwa mkoloni, anaweka kiko hapa alafu inaning'inia hivi, alafu anasema hey, nataka onesha sisi elimu huko, sisi ni watu namna nyingine. Anasema sisi, Ni mtu mmoja tu, ile sifa na fahari. Na lugha nyingi duniani wingi unatumika katika habari ya sifa na fahari. Tunasema kwenye Qur'ani ndio utaratibu wake. Mwenyezi Mungu anaposema nahnu inna, anakusudia kujisifu. Na Mwenyezi Mungu ni haki yake kujisifu, ana sifa nyingi sana. Yeye ndio alofanya yote, sisi tusinge kuwepo bila yeye. Sasa kwa nini asijisifu? Asubiri mpaka tumsifu sie? Kama hatukumsifu sisi. Si binadamu tunajulikana tulivyo, tuna uamuzi wa kuamini na kukufuru. Wanaomsifu Mwenyezi Mungu bila kusita ni malaika tu. Yusabihuna bihamdi rabbihim. Sisi binadamu tunaweza kumaliza mwaka tujamsifu Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu analeta hayo Ya kusema inna, hakika sisi, lanansuru, kweli tunatetea au tunanusuru, rusulana, mitume wetu tunaowatuma, tunawanusuru, tunawatetea. Kunusuru ni neno la Kiarabu lililoingia kwenye Kiswahili ile lanansuru, lakini Kiswahili hasa neno halisi ni kutetea, kumtetea mtu asipate matatizo, atokane na matatizo aliyokuwa nayo. Hiyo ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu anaifanya kwa wale aliowatuma. Inna lanansuru rusulana, hakika sisi tunawatetea mitume wetu. Si mitume peke yao, walladhina amanu, na wale walioamini mitume na dini tulioipeleka, nao tunawatetea. Sasa wakati mwingine binadamu tunajisahau tu, lakini Mwenyezi Mungu yeye anatutetea sisi. Sisi tupambane, tusimame kwenye dini yetu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina, na wale ambao wanapambana kwa ajili yetu sisi tutawaongoza njia zetu, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaotenda mema. Sasa sisi tukitaka nusra tuitetee dini ya Mwenyezi Mungu. Tutakuwa kwenye manusra ya kila aina, manusra ya dunia na manusra ya akhera, kwa kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu, hakika sisi tunawatetea mitume wetu na wale walioamini waliowafuata, kama ni masahaba, matabina, matabitabina, waumini wa kawaida, madhali wameamini na kuwafuata mitume, basi na wao tutawatetea. Na mara nyingi tukiona nusra ya Mwenyezi Mungu haiji, basi sisi tujitizame kwenye imani, wapi tumekosea, wapi tumeteleza, tujitizame katika mwenendo wetu, wapi tuna khitilafu. Na mimi nasema siku zote, moja katika jambo ambalo halitupi ushindi wa Islamu katika dunia hii ni huku kutofautiana kwetu sisi wenyewe kwa wenyewe, tukaanza kuitana makafiri, tukasambaratika, hatushirikiani, hatupeani misaada. Hii peke yake inauondoa utetezi wa Mwenyezi Mungu kwetu. Mwenyezi Mungu hatutetei sisi kwa sababu sisi wenyewe tunaumizana wenyewe kwa wenyewe, Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Na hakuna jambo zuri kama umoja. Kila tukiwa wamoja tukakubaliana kufanya kazi katika mambo ambayo tunakubaliana na yale ambayo tunatofautiana, kila mmoja akamvumilia mwenzake, ushindi utakuja, ushindi utakuja. Lakini ndio haya mashaka. Mimi wakati niko Saudi Arabia, niwewe kuambieni, kulikuwa kuna makundi matatu kule Afghanistan yanapambana na dola inayoungwa mkono na Mrusi, ya kiongozi anaitwa Najibullah ambaye anaungwa mkono na dola ya kikomunisti ya Kirusi. Makundi matatu yalikuwa yanapigana naye. Kundi moja linaongozwa na Gulbuddin Hekmatyar, kundi moja linaongozwa na Burhanuddin Rabbani, na kundi jingine linaongozwa na Shah Ahmad Masud. Haya makundi yote ni ya Kiislamu, lakini yule Gulbuddin Hekmatyar alikuwa anaungwa mkono na Pakistan, yule Burhanuddin Rabbani anaungwa mkono na Saudia, Shah Ahmad Masud anaungwa mkono na Iran. Wanapigana na dola moja tu, lakini wao wamekuwa dola tatu zinazounga mkono pale. Wakafanikiwa kumtoa yule anayeungwa mkono na Urusi. Sasa kasheshe kuja wao kuelewana yale makundi matatu, ilikuwa vurugu kubwa sana, kwa sababu ni wenyewe kwa wenyewe. Sasa tena hamuelewani. Yule Shah Ahmad Masud anaambiwa na mwelekeo wa Kishia na Mashia ni makafiri, hawamtaka. Maana na hii kasumba hii tunayo hata sisi hapa kwa Shia kafiri tunayo sisi hapa. Siku moja alisema hapana kuwaita mashia makafiri. Mtu mmoja akakasirika, shekhe, Shia kafiri bwana, wewe unasema tusimuite kafiri Shia. Shia unamhitaji kafiri na mwenye kajiita Muislamu yake. Sema hatukubaliani 1 2 3, usiseme Shia kafiri. Inasaidia nini kumuita Shia kafiri? Sasa kafiri asiamini Mungu awe kafiri, anayesema Mungu wako watatu awe kafiri, na Shia anayesema Ali ni bora kuliko makhalifa wote naye awe kafiri, nani atakuwa salama? Sisi ndo tulivyo Waislamu. Ukitofautiana na jambo dogo tu, kafiri yule, finari jahannama, kafiri yule. Mwenzako uliotofautiana kwenye jambo unamuita kafiri. Sikwambii yule ambaye yuko nje ya Uislamu. Hili ndio linalotunyima ushindi, na kwambeni siri kubwa sana. Hatusemi kwamba lazima tukubaliane na kila wanachokisema Shia, la hasha, lakini sio kwamba tujenge uhasama kwa kiwango ambacho tuwafanye wao kama maadui wa Uislamu. Si kweli.
Bohora unamwita kafiri, Ismailia unamwita kafiri, Ibadhi wengine wanamuona kama vile khawariji hawa hawana lolote. Kila mtu anajiona Muislamu yeye ndo kakamilika, wale wote makafiri. Anasoma maulidi kafiri, anayefanya dhikri kafiri, na yule anayekataa maulidi hawamtaki mtume makafiri. Kila kitu kafiri kafiri tu, sisi ndo silaha yetu? Hapana. Sisi tuseme huyu ni Muislamu mwenzetu, lakini tutofautiana kwenye hoja hii. Yeye amini hivi, sisi tunaamini hivi. Yeye anakubali hili, sisi tunakataa hili, basi tuende namna hiyo. Lakini hatuwezi kufika hapo kirahisi, kwa sababu wanaotugombanisha wanakuwa ni hao mashehe zetu. Hao wanazuoni ndio wagombanishaji. Anaitwa mtu kwenye muhadhara kuja, yeye badala ya kuwaweka watu pamoja ndio anayepiga bakora sasa kuwachawanya. Sasa tutafika wapi? Hatufiki. Ikiwa wanazuoni ndio wanaotutenganisha, tena tutakusanyika vipi? Haya. Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna lanansuru rusulana, kazi tunatetea mitume wetu, walladhina amanu, na walioamini, fil hayati dunya, katika maisha haya ya dunia, wa yauma yaqumu lashhad, na siku atakaposimama mashahidi kutoa orodha ya vitendo vilivyofanyika duniani, ambayo ni siku ya Kiyama. Al-ashhad hapa wako wanaosema mashahidi mitume watakuwa ndio mashahidi wa kwanza. Watasimama mashahidi wa kwanza mitume kutoa taarifa ya kazi zao walizozifanya duniani. Ya Rabbi, ulinituma mimi nikazaliwa mwaka fulani, ukanipa utume mwaka fulani, nikalingania watu mpaka mwaka fulani, halafu nikafa mwaka fulani, na kazi nilizozifanya ni hizi zifuatazo. Walionikubali ni hawa, walionikataa ni hawa. Wa idha rusulu uqitat, na mitume watakapopewa wakati, kila mtume atapewa muda siku ya Kiyama kutoa taarifa ya kazi zake, kuanzia Adamu mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndio mkutano mkuu wa ulimwengu mzima. Kila mtume atatoa taarifa yake ya kazi aliyofanya, na mashahidi wengine watakuwa malaika walioshuhudia kazi zilizofanyika, na watatoa taarifa zao. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitakachojificha. Basi wa yauma yaqumu lashhad, na siku watakaposimama mashahidi kutoa taarifa zao. Yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum, siku ambayo haitawasaidia madhalimu nyudhuru zao. Waliodhulumu kwa namna yote ile hawana visingizio. Dhulma ya kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye haki ya kuabudiwa, hakuna mwingine yote mwenye haki ya kuabudiwa. Ukiabudu kingine chochote umefanya dhulma, umechukua haki ya Mwenyezi Mungu umepeleka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni dhulma ya kwanza, inna shirka la dhulmun adhim. Halafu zinafuata tena dhulma nyingine zote, zote ni dhulma hizo. Ni shirki ndio kidedea. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum, siku ambayo haitawasaidia madhalimu nyudhuru zao kujitetea kwao, oh, unajua ilikuwa hivi ilikuwa vile, hakuna nyudhuru zozote zitakazowasaidia. Walahumul la'natu, na watakuwa nayo laana. Walahum su'ud dar, na watakuwa na mbaya mji wa kwenda kukaa. Walahumul la'natu, na watakuwa nayo laana. Na laana manake kuwekwa mbali na huruma za Mwenyezi Mungu, ndio kulaaniwa. Sasa Mwenyezi Mungu ashaweka kwamba hawa hakuna huruma kwao, ndio laana. Laana ni kuiondoa huruma kabisa. Yaani Mwenyezi Mungu ana sifa ya ukali na sifa ya huruma, lakini ataiondoa sifa ya huruma isifanye kazi kwa watu, itakuwa kwa walaani hao, kwamba mimi sitotumia huruma zangu kwa hawa, hawa tayari nimeshalaani. Huku ni ukali tu, kuna huruma tena. Basi watakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu, watapoteza huruma zake Mwenyezi Mungu, wao hawatakuwa nazo. Walahum suu dari, na watakuwa na mji mbaya wa kwenda kukaa. Tumesema dari inakuja kwa maana ya nyumba na dari inakuja kwa maana ya mji. Watakuwa na mji mbaya kabisa wa kwenda kukaa hawa. Mji katika ile maana ya kijijini ni mahala anapokaa yeye mtu na familia yake, sema haka kamji kangu, huu mji wangu mdogo huu hapa niko ndo mji, maana kikataa kiunga, ana mishelisheli yake. Kama huyu mimi na bwana tukenda kule kwetu utakuta lazima kimji kiwe kina mishelisheli, mibirimbi, mpilipili kidogo hapo, Wakati mwingine na kisima, ndio kamji kale kadogo. Sasa hawa watakuwa na mji mbaya.
wa kwenda kukaa. Kila kitu sicho, kila kitu kiko ovyo, ndio mahala pabaya watakapokwenda kukaa. Walahum suu dari, na watakuwa na mji mbaya. Aya hiyo ya 52. Aya ya 53 sasa Mwenyezi Mungu kama kawaida yake kwenye Qur'ani anataja sana habari za Nabii Musa, kwa sababu kama tulivyosema Nabii Musa na mambo yake yaliyomkuta yana mlinganisho mkubwa na Nabii Muhammad na mambo yaliyomkuta, somo yake hasa. Na ndio maana unakuta katika Qur'ani habari za Nabii Musa zimetajwa kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu anasema wa min qablihi kitabu Musa imama wa rahma, na kabla hii Qur'ani kuna kitabu cha Musa nacho kilikuwa kiongozi na huruma. Kwa hivyo hata Taurati na Qur'ani vinakaribiana karibiana, na Nabii Musa na Nabii Muhammad wanakaribiana karibiana katika mambo yao na historia zao. Na kwa hivyo mtu na somo yake hawa. Na ndio maana kwenye kile kisa cha Miraji inatajwa kuwa Nabii Musa ndo aliokuwa akimshauri sana Mtume sallam juu ya sala hizi, kaombe zipunguzwe na hivi. Somo wenzangu mie hawa watu wangu walishindwa na haya, somo hivi, somo hivi. Na ziko hadithi Mtume sallam anasema akhi Musa, akhi Musa, kakaangu Musa, kakaangu Musa. Anamtaja kuwa kama kaka yake, si kwamba umeishi katika karne moja, lakini yale mambo yao yanafanana. Ndio maana hata ile Ashura aliwakuta wana Israeli wanafunga, akasema ana ahaqu bi Musa minhum, mimi na haki zaidi na Musa kuliko wao. Ndio ikachukuliwa kuwa basi kama ingefika tena kama ile na yeye angefunga, lakini mwaka uliofuata Mtume salamu akawa amefariki. Ndio watu wasema, je, sunna yake ni ile ahadi ya Mtume kuwa kwa kuwa anafanana na Musa atafunga au hivi au vile? Pana mambo chungu zima hapo yapo, lakini Nabii Musa na Nabii Muhammad wana mifanano katika mambo mbali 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 kuliko manabii wengi katika maisha yao. Kwa hivyo utakuta Qur'ani inamtaja sana Nabii Musa. Lakini pili, changamoto kubwa ilikuwa hasa katika mji wa Madina ni kwamba kuna watu wanadai kuwa wanafuata dini ya Nabii Musa, halafu wanampinga Mtume Muhammad. Kwa hivyo kama mbona Musa anafanana na Muhammad, mtakiwa mumfuate tu huyu Muhammad, tena nyewe mnampinga Muhammad kwa kudai kumfuata Musa vipi? Waongo. Kwa hivyo Qur'ani ikamtaja Nabii Musa mara nyingi. Sasa tunamuona hapa Nabii Musa anaanza kutajwa. Walaqad ataina Musa, na kweli hakika tulimpa Musa alhuda, uongofu, au kwa neno la sasa muongozo, guidance. Tulimpa muongozo, guidance, fata hivi, nenda hivi. Nabii Musa akapewa muongozo wa kuwaongoza watu, wa kuishi, wa kuabudu. Walaqad ataina Musa alhuda, na kweli hakika tulimpa Musa muongozo. Wa aurathna bani Israila alkitaba, na tukawarithisha wana wa Israeli kile kitabu cha Taurati, kwamba Musa alipokufa wana wa Israeli waendelee kukamata kitabu cha Taurati, na kama sisi alipokufa Nabii Muhammad sallam tuendelee tena kukamata nini? Qur'an.